Mapambano, bado mapambano. Azimio, Azimio, Azimio! Asanteni, mnaweza kuketi sasa. Asanteni bana, nimeona nyuso ya wamama warembo, vijana, wazee, washujaa wa Kenya. Jana tuliongea na viongozi wachache, nikawaambia tunataka tuwe na kikao kidogo kesho na watu wetu hapa Nairobi, tupate watu 20 20 kutoka kila constituency ili tupige gumzo, manake tunaenda kwa safari, ukienda ziarani mpaka upange. Nikasema waita wawe tupige gumzo kidogo, na mimi natoa shukrani kwa sababu nyinyi mmeitika na mkakuja, eh? Nafurahi sana. Kwanza nataka kutoa shukrani kwenu nyinyi, mlisimamia hapa Nairobi na mkafanya kampeni Nairobi, tukakomboa Nairobi. Shukrani sana. Nairobi ni yetu, Nairobi ni Azimio. Kati ya wabunge 17 kama Azimio tulipata 14, sio? Wale waliponyoka tu na tatu peke yake, sio? Na MCA vile vile tukapata mingi zaidi. Kura ya urais vile vile tukashinda, sivyo? Na vile ilivyokuwa hapa Nairobi, mkoa wa kati hapa tulishinda, mkoa wa kaskazini mashariki tulishinda, mkoa wa pwani tulishinda, magharibi tulishinda, Nyanza tulishinda, mashariki tulishinda. Tungeshindwaje hapa katika kura ya Kenya yote? Tungeweza kushindwa? Hatukuweza kushindwa. Juzi mimi natoa shukrani kwenu. Mimi nilikuwa kule Afrika Kusini. Wakati nilikuwa kule Afrika Kusini, ndio yule jamaa akapiga parapanda, yule mtu ambaye ako ndani huko ndani katika IEBC akapiga parapanda na akatoa ukweli ikiwa kule Afrika Kusini, sio? Hii ni ukweli ambao sisi zote tulikuwa tumejua hapo mbeleni. Maana yake siku ile ya kupiga kura kuna kitu ambacho inaitwa exit poll. Exit poll ni ile kura vile wale watu ambayo wanaangalia, wale wataalamu wanaangalia vile watu wamesimama, vile watu wanapiga kura. Maana yake ukitoka pale unaulizwa mpige nani, mpige nani. Exit poll inaonyesha kwamba sisi tulishinda na kura zaidi ya asilimia 56. Sasa wale ambao walini wamekataa kuchapisha hiyo exit poll, lakini the exit poll showed that we won by over 56%. Kawaida exit poll haisemika uongo. Exit poll maana inaonyesha vile watu wamepiga kura. Sasa kila mtu alijua na kwamba tulishinda, lakini yale ambayo yalifanyika sisi sasa tunajua vile ilikuwa. Vile ilikuwa ni ya kwamba kulikuwa na mpango ya kurusha kura kulipeleka katika kituo ya kuhesabu kura. Katika kila kituo cha kupiga kura, polling station, kulikuwa na ile kitu inaitwa KIEMS kit. Sasa ile unakuja, unaweka kidole, unaingia, unapewa kura, unaenda naye kule kwa nini, kwa box pale, unaweka nini, alafu unarudi kuweka kwa masanduku. Kura ikikwisha, hiyo kura zote sasa sanduku zinafunguliwa, unaanza kuhesabu kura ya urais, sio? Kwanza wanafanya sorting, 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 sorting. Hapo wanaanza kusema nani fulani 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 namna hii, Raila, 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 Ruto, Raila, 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 Ruto, Raila, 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 Ruto, Wajackoyah. Nani? Ikaenda namna hiyo. Ikikwisha hiyo yote, yeye anajaza ile form inaitwa form 34A. Sasa jaza hiyo form, yeye mwenyewe anaweka sahihi, alafu maagents wanaweka sahihi. Weka sahihi, yeye anatangaza hadharani ati kura matokeo ni namna hii. Anaanza juu mpaka chini. Tangaza, hakuna ile kitu inaitwa hiyo KIEMS kit hiyo. Anapiga picha hiyo form. Alafu anapiga, anaweka ile nini button, anarusha. Inaenda katika server hapo hapo Nairobi. Akishamaliza yeye anatoka chukua hiyo form hiyo 34A, anaenda naye katika kituo ya kujumlisha katika constituency tallying center. Pale akienda naye huko, sasa huyu ni presiding officer, kule iko returning officer. Hiyo returning officer sasa anachukua kutoka kila kituo. Ile presiding officer anakuja na yake, yeye sasa anajaza hii form 34B. Anajaza hii 34B, anajaza, hii imetoka kituo hii, shule hii imetoka shule hii fulani, stream hii, na stream hii na kadhalika. Sasa hiyo yote anajumlisha sasa hii constituency yote, nani amepata nini? Raila amepata ngapi? Ruto amepata ngapi? Wajackoyah na kadhalika. Hiyo sasa ni form 34B. Akishafanya hiyo, yeye mwenyewe anapiga muhuri ya IEBC hiyo form. Akishapiga muhuri ile ya IEBC na sahihi, ameweka sahihi yake na agent ameweka sahihi yao, anatangaza hii constituency fulani imepaka hii na hii na hii. Kishatangaza hiyo, anapiga picha hiyo form tena, yeye anarusha, inaenda kule kwa server. Na tunaelewa vizuri? Sasa ile kitu gani ilifanyika? Mtaka mwelewe vizuri. Vile ilikuwa servers, sasa tuligundua kulikuwa ziko na servers nne. Ngapi? Moja ilikuwa kule Holanzi, Holland, kule ndani ya mawingu huko, in the clouds. Pili ilikuwa ingine kule Venezuela, kule ambayo kuna mtu anaitwa Jose Camargo. Tatu ilikuwa hapa katika Anniversary Towers. Anniversary Towers pale ambayo IEBC iko. Nne ilikuwa moja katika industrial area huko chini. Alafu katika Bomas of Kenya kulikuwa na kitu inaitwa the portal. Portal pale ambayo sasa ili matokeo ilikuwa inaingia. Kati ya hizi servers nne, moja peke yake ndio ilikuwa inatuma matokeo kwa Bomas. Na hiyo ilikuwa ile server ya Venezuela ya yule mtu anaitwa Jose Camargo. Uliona? Alikuwa anapata hiyo matokeo, anabadilisha zile za Raila anapatia Ruto. Hasa hapa mchukua wakati hapa. Anachukua hizi anabadilisha, anapatia pande ile. Alafu anarusha, inakuja hapo Bomas of Kenya. Tunaona vizuri? Hii ndio sababu mnaona katika mahakama mawakili yetu walitoa mfano. Yule msichana Soweto si alitoa mfano hapa, ilikuwa na ile sahihi ya yule Camargo. Si mliona hiyo sahihi ya Camargo? Alafu akatoa mfano mwingine kuonyesha kwamba KIEMS kit moja, KIEMS kit ilikuwa kila station iko na KIEMS kit moja, kila polling station iko na KIEMS kit moja. Na kila KIEMS kit iko na namba yake. Na namba ya KIEMS kit moja haiwezi kuwa na nyingine, haifanana. Kila moja iko na namba yake. Lakini anaonyesha ya kwamba kulikuwa na KIEMS kit moja Dakika hii ilikuwa inatoa matokeo kutoka station moja shule kule Mount Elgon. Dakika 8 baadaye inatoa hiyo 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 namba hiyo kule Nyeri. Si mliona? Kwa sababu gani? Maana yake Jose Camargo alikuwa kule Venezuela, ako mahali hizo forms zote anajaza tu vile anapenda. Uliona vizuri? Hiyo ndio hiyo game ilifanyika. Hiyo ndio hiyo game ilifanyika, walikuwa wanabadilisha matokeo na hiyo matokeo ndio ilikuwa inakuja kwa Chebukati hapo. Na alikuwa anajua hii maneno ni Chebukati na wale watatu wezi wenzake wale wengine. Wengine anaita Guliye, wengine anaita sijui Bobolo. Unajua? Hawa ndio walikuwa wanajua hiyo maneno. Walikuwa wamesukuma wale wengine kando. Wale wanne walikuwa hawajui chochote ambacho ilikuwa inafanyika hapo. Si mliona sasa? Sasa hata baada ya kufanya haya yote yalikuwa bado hakuna, hawezi kuziba ile mwanya. Ndio mnaona wali siku mbili kabla hawajatangaza walifunga ile nini, ile portal. Sasa ilikuwa hakuna matokeo inatangazwa. Si mliona? Hapo sasa walikuwa narudi kufanya njama zingine. Lakini ukweli ambaye imetoka sasa ni ya kwamba matokeo yote ya uchaguzi wa rais ilikuwa imetoka tarehe 10. Maana mlipiga kura tarehe 9 ya Septemba, ya August. Na tarehe 10 asubuhi kama saa 10 na saa 2 matokeo yote ilikuwa imeshatoka. Yaani ilikuwa ni siku ya Tuesday, siku ya Wednesday matokeo yote yalikuwa yametoka. Lakini jamaa walikataa kutangaza, maana yake walikuwa wanajua shida. Hizo siku zote ambayo ameweka nyinyi mnangoja ilikuwa tu kujaribu kubadilisha hiyo matokeo. Ndio kazi walikuwa wanafanya. Sasa zile mbao mmeona yule jamaa ambayo ako ndani anaitwa whistleblower ametoa. Hiyo sio matokeo ambayo mtu mwingine anaweza kudoubt. Hii matokeo ambayo ametoa, ukienda pale kila form ambayo iko pale, maana yake ametoa forms 245, 245 constituencies. 45 peke yake ndio zililetwa hapo direct, hazikuletwa na hiyo KIEMS kit. Hiyo yote inaonyesha matokeo. Na hiyo yote ambayo imetoka hiyo, ukipiga ukiangalia hiyo kwanza iko na muhuri ya IEBC, ile stamp ya IEBC original. Iko sahihi ya returning officer. Iko sahihi ya agents ya Azimio na agents ya UDA. Wameweka sahihi yao. Unaelewa vizuri? Alafu iko barcode ndani, kile barcode hapo ndani ambayo ukipiga ukiscan namna hii inaonyesha wewe mahali, location. Pili inaonyesha siku. Tatu inaonyesha saa ambayo hiyo kitu ilirushwa. Kwa hivyo yale ambayo iko pale hakuna mtu ambaye anaweza kukanya. Ndio unaona wamekaa kimya. Hiyo ni ukweli mtupu, hiyo matokeo. Tangu itoke mpaka leo Chebukati na wenzake hawajatoka, hawajaongea. Hata yule ambaye anaitwa sijui Marjan nani Hussein hajaongea, yeye yuko pale. Maana yake hiyo ni ukweli mtupu. Imerushwa na mtu ambaye anafanya kazi na IEBC ambaye ametoa hiyo kweli. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukana hiyo. Tuliona kama juzi Ruto anasema kule kwa mazishi ya mama ya Kuria ati Chebukati alifungua nini saba kitambo. Uliza yeye siku gani? Alifungua saba siku gani? Katika mahakama mliona wakili zetu Mheshimiwa Murgor akishout kusema we have not been given access to the servers. Akiwaambia wale majudges kila mara alikuwa anambia we have not been given access to the servers. Mara mingi zaidi, sio wanasema namna hiyo? He had no access to the servers. Alafu hiyo kampuni inaitwa Smartmatic aliandika barua Na barua hiyo tuko naye ya kusema ati we cannot allow access to the servers because doing so will infringe on our proprietary rights and interfere with the results of elections elsewhere. Hii ni kampuni ambaye iliajiriwa na Kenya. Hii kampuni imeajiriwa na Kenya kuleta fanya services hapa kwetu. Sasa kuna dispute juu ya matokeo. Unaambia fungua hii sanduku, fungua server tuangalie kitu gani ilikuwa ndani yake, wanakataa. Alafu mahakama inaenda kukubaliana wao. Shame on them. Shame on them. Shame on them. This is not something that has been made up. This is not something that has been made up. Kwa hiyo tunasema tusipo rekebisha haya makosa, hakutakuwa na haja ya watu kwenda kwa uchaguzi tena 2027. Maana yake sasa tulikuwa na Chebukati tatu na Cherera wengine nne pande hii. Sasa wanne wamekataa, wamesema hii ni uongo. Jamaa wanatuambia sisi wale watatu ni wanafanya ukweli. Lakini in a democratic society you always go with the majority. The majority said no. Minority said yes. And then the Kenyans are saying you must accept the views of the minority. Hiyo ni demokrasia. Hiyo ni ukweli. Kwa sababu tumesema we have refused to accept. We must refuse to accept. Maana sio kwa sababu ya Raila. Raila atatoka kesho. Raila atakuwa 2027. Anaweza kuwa hayuko. Lakini kama mkienda tena kwa uchaguzi na sasa itakuwa wao ambao waliiba ndio wanakaa pale, wameweka tena wale wezi wenzao upande ile nyingine. Tumeona sasa wameenda wamebadilisha sheria. Ruto mwenyewe nataka sasa kuteua another electoral commission yake yeye mwenyewe. Unafikiri hii Kenya ni ya Ruto? Hii Kenya ni takataka inaitwa Gachagua. Huh? So this is why Kenyans must be prepared to stand up. Stand up for their rights. Stand up and defend your rights. Because if we don't do that, these people will continue to rule you without your consent permanently. And we want to tell the foreign powers or serikali zingine ambao wanataka kuingia mambo ya Kenya, wacheni wa Kenya. Wa Kenya watasuluhisha shida yao wenyewe. And I want to say this without fear of contradiction. Let foreign countries don't interfere in Kenya's internal affairs. Kenyans must be able to come up with the leadership that they want. Kenyans must elect leaders that they want. What we have today are leaders that are imposed on the people of Kenya by a very corrupt electoral commission. And this is totally unacceptable. That's why we are saying no. And we want Kenyans to be peaceful. We will be peaceful. We will be peaceful unless we are provoked. We will be peaceful unless we are provoked. Yule anasema ati yeye ako na suluhisho ya Raila. Mwambie kama uko na suluhisho leta. Tuone na wewe. Leta tuone na wewe. Tuko tayari kufanya chochote. This is something that we are prepared to die for as the people of Kenya. Kwa hivyo tunasema Jumapili ni Jumapili. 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 Nataka kuona kama siku hiyo Jumapili kiwanja imejaa, alafu tutatangaza mpango mwingine. Tunaona vizuri? Tunaona vizuri? Mko tayari? Mko tayari? Tayari? Msilale. Mapambano bado. Wakenya msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano.
Wamama msilale, wamama msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, mapambano. Vijana msilale.